Alikufuru akatumia umri wake kwenye ukafiri, yeye atakuwa na woga kwa sababu ana hakika anakwenda kwenye adhabu. Aya hii ndugu zangu ina mtihani kidogo, na hii mitihani siku hizi tunazoishi inajitokeza kwa wingi. Uislamu watu wamegawana gawana, una makundi mengi na kila kundi lina kiongozi wao, na kila kundi linajiona ndo limepatia kuliko mingine. Sasa kuna mashehe, Allah atuhifadhi, tunaokaa mbele za watu tukasema, kuna mashehe wanasema aya hii innal ladhina amanu walladhina hadu wasabiina walladhina hadu wan nasara wasabiina, hakika ya wale wenye dini ya Uyahudi. Imeanza na waumini, innal ladhina amanu, hakika ya waumini, walladhina hadu, na wale wenye dini yao ya Uyahudi, wan nasara, na wale wenye dini yao ya Unasara, wasabiina, na hawa masabii wenye kuabudu viumbe. Man amana billahi wal yawmil akhir, yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho, wa amila salihan, na akafanya mema, falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, watapata ujira wao mbele ya Mola wao, wala hawatokuwa na hofu wala hawatohuzunika. Yani inatafsiriwa aya kama ilivyo. Innal ladhina amanu, hakika ya waumini, atba'u Muhammadin, wafuasi wa Muhammad, walladhina hadu, na wale wenye dini yao ya Uyahudi, wafuasi wa Musa, wanasara, na Wakristo, wafuasi wa Isa, wasabiina, na masabii wenye kuabudu viumbe kama malaika, majini na wengineo. Man amana billahi, atakayeamini kuwa kuna Allah. Na wote hawa wanasema wanajua kuna Allah, Mungu muumba, Mola mwenye rehema, wote wanajua hivyo, lakini wana na miungu yao mingine. Sasa wao wanasema madamu wameorodheshwa hapa, wote hawa Allah anawatambua. Kwa hiyo si lazima kwa Yahudi kumkubali Muhammad, wala si lazima kwa Mnasara kumkubali Musa, mradi yeye anaamini Mungu yupo. Kwa hiyo hiyo dini yake aliyoshika, madamu imetajwa hapa, Allah anaitambua. Akiamini Allah kwa dini yake hiyo, wa amila saliha, na akafanya mema kwa mujibu wa dini yake, falahum ajruhum inda rabbihim, wanayoyafanya watayapatia ujira wao mbele ya Mola wao. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala hakuna cha woga wala huzuni. Kwa hiyo abudu malaika, abudu jini, abudu chochote, madamu unajua Allah yupo na unajua kwamba kuna siku ya mwisho na unafanya matendo mazuri hapa, na hawa wanafanya wote matendo mazuri, wanatoa misaada ya kibinadamu, wanafanya kheri mbalimbali, wanafanya hivi. Kwa hiyo anasema wote wataingia peponi na hakuna adhabu chochote. La khawfun alaihim wala hum yahzanun, hakuna kitakachowapa hofu wakirudi wala kitakachowapa huzuni. Na aya anatoa hii hapa, innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara wasabiina man amana billahi wal yawmil akhir, atakayemwamini Allah kwamba anajua yupo na akaamini kuna siku ya mwisho, anajua dunia ina mwisho, kuna kiyama. Wa amila salihan, na akafanya mema, hawa watu mema wanafanya, falahum ajruhum inda rabbihim, ujira wao mbele ya Mola wao upo, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu juu yao wala hawatahuzunika. Mtihani sasa. Kama tulivyosoma mwanzo ni kwamba hii ni amri ya Allah, lakini imekuja kwa mtindo wa statement, ni habari, ni amri iliyokuja kwa mtindo wa habari. Innal ladhina amanu, wametajwa ndiyo waumini, ni wafuasi wa Muhammad, lakini hao wafuasi wa Muhammad sio wote. Hata Mtume mwenyewe kasema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu mimi wote wataingia peponi ila atakayekataa mwenyewe. Qalu wa man ya'ba ya Rasulallah, wakasema masahaba, anayekataa kuingia janna ni nani ewe mtume wa Allah? Akasema man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia janna. Wa man asani faqad aba, atakayeniasi mimi haya niliyoelekeza, huyo kakataa mwenyewe kuingia peponi. Kwa hiyo wako wengi, au tuseme tupo wengi tunaomuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukataa yale ambayo yeye kayasisitiza sana. Kwa mfano, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia masahaba, na ndo kawaambia Waislamu waumini wote, bashiru wala tunafiru, wapeni watu wepesi, wabashirieni kheri, msiwape uzito wakaiona dini ni ngumu wakaikimbia. Wayasiru wala tuasiru, warahisishieni watu, msiwafanyie ugumu. Yani mtu mpaka anachanganyika, hii kweli ndo dini hii? Sema hii dini hii hapana. Huyo aliyoko nje sasa akiwaangalia hao wenye dini anasema sina hata pa kuanzia mimi kuingia kwenye hii dini. Waliomo ndani ya dini kazi kukufurishana, kutiana motoni, mtu anakuthibitishia hasa kwa yamini fulani hana toba, wakati Allah mwenyewe anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Enyi waja wangu mliopitiliza katika kujidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi, msikate tamaa na rehma za Allah. Allah anasamehe dhambi zote. Muda muwafaka wa wewe kusamehewa ni madam bado uhai upo hapa duniani. Ukisha realize hapa ninakosea, huku napotea, tubu, naomba msamaha tu, alafu ujirekebishe, umalizie vizuri. Hili pia linashindikana.